Mtazamaji wa Carrymastory TV, karibu kwenye mazungumzo yangu na Nabii Christabella. Huyu ni mama mzazi wa msanii wa nyimbo za Injili, anamzungumzia Pinela. Na imani pia utakuwa ulishakutana nayo pengine kwenye mitandao ya kijamii, hata kwenye baadhi ya kwenye nyumba za ibada. Leo bahati nzuri nimepata nafasi kwa ajili ya kuzungumza naye mawili matatu, ingawa pia mara nyingi huwa anatukimbia kimbia kidogo. Final leo tumekutana naye Christabella, na kuna vitu vingi sana ambavyo pia tunakuwa na nafasi nzuri kwa ajili ya kuzungumza naye. Heshima yako.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu sana. Amina, karibu sana.
Unaendeleaje nabii wetu?
Mimi naendelea vizuri sana, namtukuza Yesu.
Okay. Sawa, haupo mjini. Nasikia haupo Dar es Salaam mara nyingi. Uko wapi siku hizi?
Mimi niko Moshi, natembea huku na huku, ndio maana sasa hivi tuko kwenye ujenzi wa kanisa hapa Dar es Salaam. Kanisa mama, lakini nina kituo pale Moshi Sanya Juu.
Okay. Kwa nini umehamia Dar es Salaam? I mean, umehamia Moshi?
Ni mpango wa Mungu tu. Mungu akikwambia nenda sehemu fulani, tena niko kijijini kidogo.
Okay.
Lakini kwa sasa tunaendelea na ujenzi wa kanisa hapa mjini Dar es Salaam.
Okay. Ndicho kilichokurudisha sasa hivi Dar es Salaam au utakuwepo kwa muda ama?
Unajua familia yangu iko hapa of course, lakini kitu kikubwa kimeniweka mpaka saa hizi ni ujenzi pia.
Okay.
Tunafungua hekalu. Mimi ni mwanzilishi wa Place of Truth.
Okay. Hilo ndio litakuwa kanisa lako, si ndio?
Mimi ni mwanzilishi mwenyewe wa hiyo huduma.
Okay.
Yes.
Sawa. Sio mtu ambaye pia mara nyingi tunakuona kwenye vyombo vya habari, tumezoea kumuona mtoto wako tu, tumewahi kufanya naye mahojiano kipindi cha nyuma, anaonekana kwenye mitandao ya kijamii. Ni familia hii imeegemea upande huu, na kwa sababu pia anamtumikia Mungu kupitia nyimbo za Injili, na wewe pia ni nabii. Kuna kijana wako yoyote labda pia anafuata nyayo zenu?
Na kijana wangu wa kiume basi amechukua hii huduma ambayo nimebeba. Alafu Pinela pia ni mwimbaji, kwa hiyo namtukuza Yesu kwa hilo.
Okay. Sawa. Ni naye anaimba au?
Yeye ana preach tu.
Okay. Hongera sana.
Asante.
Ni ngumu sana. Unajua kuna wengine unaweza kukuta familia, kijana kaenda huku, mama kaenda huku, mtoto wa kike naye kaenda huku. Imekuwa rahisi kiasi gani watoto wako kuwaleta upande huu? Maana ni ngumu sana.
Neema ya Mungu tu, na kukaa na watoto na kuwashauri na kuwaombea. Watu wasivunjike moyo kuombea watoto. Kikubwa ni kukazana kuombea watoto na vile kushauri. Hatima yake Mungu anaweza. Neema ya Mungu ikishuka mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo wale wenye watoto wasivunjike moyo. Haijalishi mtoto ameharibika kiasi gani, lakini maombi yanasaidia, kuendelea kumshauri kunasaidia.
Okay.
Basi tunashukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu.
Ulikiona wapi kipaji cha mtoto wako Pinela baada ya kuanza kuimba nyimbo za Injili?
Mimi ni mara kwanza mimi ndio nimemtungia wimbo, na mimi mamake najua jua kuimba, lakini nimebezi sana kwenye kuhubiri.
Okay.
Yeah. Lakini toka mdogo, yungali mdogo, alikuwa anaimba na msapoti na mtia nguvu, vitu vinaendelea.
Okay. Nakumbuka siku ya harusi yake nilifanya naye mahojiano, na moja kati ya swali ambalo nilimuuliza ni kuhusiana na yeye anaabudu kwa Masanja mkandamizaji, lakini pia mama yetu ni nabii na ana kanisa lake. Hii imekuwaje?
Aha, sasa mimi wakati nimetoka Dar es Salaam nikielekea huko kwingine kwa ajili ya kufungua huduma, nilimpitisha kwa watumishi fulani fulani, lakini naona alikuwa hajakava. Kwa hiyo nikaamua kumpeleka Masanja. Unajua Masanja mkandamizaji ni mtu nimemwona anabeba mambo mazito. Vile vichwa ambavyo vinasumbua vyote anajaribu kupambana navyo. Kwa hiyo najua Pinela hata swala la kuolewa kwake ilikuwa kidogo ni alikuwa anataka kufanya kazi business. Kwa hiyo hata swala lile nikamshukuru Mungu limeangukia pale kwa Masanja.
Okay.
Kwa hiyo baba yake yule ni baba yake nimemkabidhi wa kiroho na ameolewa pale. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya Masanja pia, na ataendelea hapo kwa sababu mimi niko mbali.
Okay.
Na hata kama nitafungua hapa huduma bado namruhusu aendelee kwa baba yake.
Okay. Sawa, tunakutana na comment nyingi. Ni mtu maarufu sasa hivi, anaimba nyimbo za Injili na yupo kwenye mitandao. Juu ya muonekano wake, niliwahi kutana na comment ikasema huyu ni msanii wa nyimbo za Injili kweli, ameokoka? Mbona mavazi yake tofauti haendani na uokovu? Kwa maana kwamba huyu ameokoka kweli, sio kweli bwana, hajaokoka.
Sasa tena ameokoka hasa. Sasa unajua kuokoka sio kuvaa madera au manguo mapana sana, hapana. Kuna watu wanavaa mapana lakini wana tabia za kishetani bado hawajafunguliwa. Kuna watu wanavaa manguo hayaonyeshi kabisa maumbile lakini wanamhitaji Bwana Yesu afungue. Kwa hiyo ameokoka vizuri na namshukuru Mungu ndio maana ameolewa na mtoto na wanaendelea vizuri sana. Mavazi si shida, mavazi si shida. Kuna watu bado narudia, hata mamake mimi si unaniona nilivyovaa, siwezi manguo makubwa hivyo, hapana.
Ndivyo mamake nilivyo na yeye akafuata vya mimi vile ninavyoenda. Lakini yuko vizuri.
Sawa, na nilitamani pia wakati nikutane na nabii kama wewe nikuulize hili swali. Moja kati ya swali ambalo pia nilitamani nikuulize ni kuhusiana na mahusiano yenu nyie manabii wa kike na hasa upande huu wa wanaume, mahusiano yenu yakoje? Kuna namna ambavyo pia huwa mnashirikiana hata kwenye kuitana kwenye nyumba za ibada ama kuitana kwenye events tofauti tofauti za kwa kumtumikia Mungu. Hii ikoje? Nakutana na vitu vingi sana kwenye mitandao, na sababu ya kuuliza hilo swali kwa maana kwamba nimekutana na dhihaki tofauti tofauti kwa baadhi ya viongozi wa dini. Sijui kama umekutana nalo hili.
Mimi nimeona tuseme sio kwa manabii, yani kwa watumishi wote wa Mungu. Hapa kuna shida kidogo. Wacha afadhali umeniuliza na hilo swali. Watumishi wa Mungu wa kike na wa kiume kidogo kuna tatizo, hasa kwa wenzetu wa kiume. Wanaume watumishi wa Mungu baadhi, lakini sio wote, baadhi ya watumishi wa Mungu. Nimeona kuna matukio yalitokea hapa juzi juzi kwa wadada fulani. Lakini kwa mtazamo wangu mimi nikiwaangalia hao wadada hawakupaswa kutukana. Sababu wewe unapotukana mtu malaya, tena kwenye madhabahu unasema takatifu. Yesu hakutukana mtu malaya. Ina maana ndani yako una nguvu sio ya Yesu. Ipo nguvu nyingine inayofanya kazi. Kwa sababu Yesu hata alipokutana na malaya, kama kweli huyo dada alikuwa ni malaya au ni malaya, isingetokea kauli kali kwamba wewe ni umalaya tu. Ndani yake nikiangalia huyo mtumishi naona hakuna nguvu ya Mungu, wala hakuna uweza wa Mungu, hakuna mapando ya kimungu. Kwa sababu Yesu alipokutana na malaya, kuna namna ambayo alikuwa anatengeneza mpaka mtu anaenda kuhubiri Injili. Kuna namna anasema atakayepiga hapa mawe, atakayepiga yani hapa atakayepiga mawe. Si unakumbuka ile kauli ya Yesu? Haya, mwenye alikuwa na haki apige mawe, si ndio hiyo? Mtume unakumbuka? Anasema yoyote ambaye hana dhambi apige mwanamke yule malaya nani mawe. Lakini moja moja akaondoka. Kuonekana kwamba kumbe wote sio sahihi. Pamoja Yesu alisema hivyo kwamba asiye na dhambi apige mwanamke huyu mawe. Kuna namna Yesu alikuwa akitetea wale malaya. Kwa mtazamo wao walimuona malaya, wakatoka kwenye ile dhambi wakajifanya wenye haki. Lakini Yesu aliona wale pia wana tatizo hilo hilo na wengine zaidi ya hayo. Kwa hiyo wakaondoka mmoja mmoja. Nataka niseme hivi, watumishi wa Mungu wanaume, kuna mahali Biblia inasema pia waheshimuni wanawake pia. Hii kitu inakuwa inanitatiza sana. Sisi tunajitoa kumtumikia Mungu, lakini labda kwa sababu unajua sisi wanawake tunajipenda na tuna amani, na bado shetani anatuogopa na hata wachawi wanakimbia. Sawa sawa. Sasa sisi tunajua mahusiano yetu na Mungu yakoje. Kwa mfano Yoeli 2:28 mpaka 29 unaona pale Mungu akisema roho yangu nitaimimina kwa wanawake na wanaume. Sawa sawa. Na wazee wataota ndoto, vijana wataona maono. Sawa. Roho ya Mungu ataimimina kwa wanawake na wanaume. Sasa anayemimina hiyo roho ya Mungu ni Mungu, sio mwanadamu. Anamimina sisi kwetu watumishi wa kike. Sasa mtu anapoanza kunyosha kidole kama yeye anamimina roho yake ndani ya yule mwanamke ni kosa. Watumishi wa Mungu wanaume, mimi niwaombe sana. Sisi sio kwamba hatuwezi kuongea, tunaweza kuongea. Tunaweza kuongea kabisa. Na tunaweza kuongea, lakini hatuwezi kuanza kukwazana na Roho Mtakatifu. Hatuwezi kukwazana na Mungu kwa sababu ya mabishano ambayo hayana utukufu. Si unanielewa? Kitu naongea ni vizuri kuheshimiana. Aliyetuita sisi wanawake ni Mungu. Atakayetuhukumu ni Roho Mtakatifu. Yesu anaondoka anasema nawachia Roho Mtakatifu, naye atawafundisha mambo yote. Yule ndio atakayemuonya yule mtu. Na kama unataka kumuonya mtu usimuite malaya. Unataka kumuona mtu, kuna binti yangu mmoja anaimba nyimbo za Injili, Bella Kombo.
Bila kombo ya.
Bella Kombo.
Nitaka niende huko kwenye ile issue yake ya tattoo pia.
Uliniuliza ile ishi yako ya tattoo. Bella Kombo. Sasa Yesu amemkuta amechora tattoo. Ina maana Yesu haruhusiwi kuokoa watu waliochora tattoo. Sasa kwanza anasema ni nabii, sikupenda kwa sababu anaiharibu sekta yetu. Nabii hawezi kuona vitu vidogo vidogo hivyo ambavyo uelewa wake alivyoelewa ni vitu vidogo na hastahili hata sidhani kama ni nabii. Kwa sababu Yesu anakuja kwa hao hao waliochora tattoo na waokoa na wanakuwa watumishi wa Bwana. Sasa ukaanza kumjadili kwa jicho lako la kibinadamu. Sasa unajua kuna wakati fulani mimi nilikuwa nikiona, mimi mwenyewe nimepitia hayo mambo. Unakuta mtu anakutaka, ukimkataa Problem inaanza, anakuchafua. Kwa sababu ukiangalia kwa nini mtu anakuwa na hasira za kupayuka madhabahuni, anatukana. Kwa nini mtu anamwandama mtu, anasema kwamba mtumishi yule, ule wimbo sio ni Waislamu. Waislamu pia wako kwa ajili ya Mungu, wameumbwa na Mungu. Na wao pia wako kwa ajili ya Mungu. Sasa wewe baada ulete injili ya Yesu ya kuokoa watu, kuna watu wanapata shida, mwandishi wa habari. Kuna watu wanateseka, vijana wanapotea. Wengine wanavuta bangi, wengine madawa ya kulevya, wengine wameshageuka kuwa watu wengine kabisa. Tunatakiwa sisi watumishi wa Mungu sasa tukawasaidie, tukawashauri na kuwaombea. Unaona sasa hivi vijana wengi wamepotea na wanawake pia. Watoto wa kike. Sasa mtumishi wa Mungu nadili tu, nadili kutukana wanawake. Watumishi wa Mungu. Sasa sisi sasa hivi kama mimi binafsi nimekuwa muoga. Nimekuwa muoga sana sana sana. Hata kwenda kuhubiri kwa watumishi wanaume. Kwa sababu unaweza ukaenda pale ukazushiwa kitu ambacho hakipo. Sasa ili tatizo liondoke Tanzania. Watumishi wa Mungu watuheshimu wanaume. Watu wache, watu wache, watu wache, watu wache. Kwa sababu aliyetuita ni Mungu, sio wao. Aliweka ndani yetu hazina kubwa ni Jehova, ni Yesu Kristo. Watu wache. Kukua mzuri, kujiremba, kufanya nini ni hobi, ni usafi mmoja wapo. Kwa sababu saa nyingine utaacha nywele timtimu, si utaonekana umechanganyikiwa. Kwani kujiremba ni kwa ajili wa mataifa tu ambao hawamjui Mungu? Hapana, ni kwa wote sisi. Kuna tufaa sote. Wakati mwingine kujipamba ni usafi. Sasa kunakuwa kama kuna kuwa wivu, kunakuwa kuna chuki, kuna chuki ndani, kuna wivu ndani. Watumishi wa Mungu wanaume, jirekebisheni. Baadhi, wengine wanafanya vizuri sana. Wengine wanafanya vizuri, hawana time na mtu, wao wanashughulika na roho za watu. Hao ndo wanaume bora. Sasa wewe kutu unafuatilia watoto wa kike mtandaoni. Sisi sio kama hatuwezi kusema, tunaweza kusema. Lakini tuna mambo mengi ya kufanya, sasa tunaona tu focus na mambo mengine. Kuna familia, kuna nini, kuna nini. Kuna waume. Wanawasubiri haya, hao wanaosema hawana waume. Wameachana na ndoa zao. Je, ukose mbingu kwa sababu ya kushikamana na ndoa? Si unanielewa? Kwa mfano, imefika mahali kabisa mtu mnataka kuuana huko ndani. Sasa umeomba vya kuomba. Sababu ndoa zingine kiuhalisia, ndoa zingine ni tamaa za watu kwa watu. Ndoa zingine mtu aliozeshwa mdogo, hata hajampenda mtu. Ndoa zingine, kuna ndoa mbalimbali ambazo hazija katika utaratibu wa Mungu, hazija katika utaratibu wa Mungu. Ziko kwa matamanio na kukusukumwa tu, nenda kamuoe fulani. Sasa imefika mahali najitambua, Mama au baba kanisukuma nikaolewe. Sasa pale panakuwa pana mvutano. Sasa pengine huyo mtu ametulia tu, anaamua tu kumtumikia Mungu. Wewe unawaza tu ametoka kwenye ndoa kwa sababu ya nini? Ya kufanya umalaya. Hapana. Hapana. Na wala kuwa na ndoa. Kuwa na ndoa sio utakatifu. Wapo watu wameoa wanatoka nje ya ndoa zao. Sijui tunaelewana. Mimi naogopa sana kusema watumishi kwa sababu nitakuwa nalenga sana kwa watumishi. Huko mimi sipendi kwenda.
Okay, nikukatisha kidogo. Labda baada ya kukutana na hiyo dhihaki ambayo pia Bella Kombo alikuwa anapitia, kuna namna ulimpigia simu kumtia moyo kwamba bana, hivi vitu lazima utakutana navyo kuna katika kutumikia upande huo wa Injili, na imani pia umekutana na hili la Shusho kwenye mitandao. Umekutana nalo na imani, sio?
Mimi nimekutana nalo. Bella Kombo ni rafiki yake Pinela, sijawahi kumuona usoni, lakini nimeona issue yake kwenye Facebook. Na huyo wewe unasema nabii, hata una uelewa wa kumwangalia mtu. Mungu kamkuta ameshachora tattoo tayari, amemuokoa. Je, Yesu hapaswi kuokoa wenye tattoo? Ndio hiyo nazungumza kwamba sijapata nafasi kwa sababu hajawahi kuniona usoni. Ni rafiki yake na mwanangu. Lakini panapo majaliwa nitamtia moyo nimwambie songa mbele, kwa sababu kuna mafuta yakikua, shetani anakasirika, anatumia watu. Haijalishi ni watumishi wa Mungu. Saa nyingine si tunaona kina Sauli walikuwa watumishi wa Mungu wakageuka. Kwa hiyo unaweza ukawa mtumishi wa Mungu lakini ushavamiwa siku nyingi, umeshatekwa. Kwa hiyo sasa nitamtia moyo kwa sababu naona anafanya vizuri, naona anaendelea vizuri. Nikiangalia mimi kama mzazi na kama mtumishi wa Mungu naona anafanya vizuri. Sasa yale mafuta yanasumbua sasa watu. Shetani anahangaika, anavamia watu, wanaongea ovyo ovyo. Nikizungumzia mtumishi wa Mungu Shusho pia ni mtu ambaye sifahamiani naye sana, sifahamiani naye huwezi amini. Lakini mimi ni mtu mzima, ni mtumishi wa Mungu. Naelewa alikuja mara moja nakumbuka kwenye harusi yangu.
Sina urafiki naye hata kwa simu, huwezi amini, siku nyingi. Lakini nilipoona nilisikitika. Kwa sababu, na nilipoona hasa akitukanwa, nikaona huyo mtu aliyemtukana ndani yake hakuna roho ya Mungu. Nikaona huyu sio, hayuko sawa. Ana chuki gani? Ana tatizo gani? Alafu sasa, unajua kuna mahali watu kama hawaheshimu sheria Tanzania. Sasa ukiwa wewe mtumishi wa Mungu lazima uheshimu sheria ya Tanzania. Sasa unakwenda unatukana watu, hujali hata serikali. Je, mtu akikuchukulia tu utasemaje? Hata mimi NABII BELLA tena nikisikia unanizalilisha, nitakwambia tutakutana kule. Kwa sababu tutazidi kumwaibisha Yesu Kristo. Wewe huna uhakika na mimi. Huna uhakika na mimi. Sasa amemkuta yule mtu yuko mpole, hana time na hana mambo labda mengi. Lakini sio wote wa kuchezea, sio wanawake wote wa kuchezea. Siku moja ataingia pia kwenye 18. Ataanza tena mambo ya kesi. Kwa hiyo mimi nawashauri watumishi wanaume, watumishi wa Mungu baadhi wajirekebishe. Wajirekebishe kwa sababu tuko kwenye ufalme mmoja, tunamtumikia Yesu Kristo. Tupendane, tuombeane, tuaminiane. Kwa mfano rais wetu Samia Suluhu, wakati ametoka rais mwingine tumempoteza, Mungu akamweka mwanamke. Mungu alijua mwanamke ataingia. Tunamheshimu na tunamuombea. Tunapaswa kumuombea na kumheshimu Rais Samia Suluhu. Sasa unaona namna gani Mungu alivyoweka mamlaka, alimimina. Biblia inasema roho yake kwa wanaume na wanawake, Yoeli 2:28. Sasa kwa hiyo ushauri wangu mimi ninachokitaka watumishi wa Mungu na watumishi wa Mungu wa kike na wa kiume wote kwa pamoja tuwe tuna ushirikiano. Tuwe tuna ushirikiano. Tunaposemana vibaya namna hii hatumpi utukufu Mungu. Na watu wenye imani zingine ambao unaona hawako sawa hawawezi kukufuata wewe. Hawawezi kufuata wewe. Kwa hiyo tuache malumbano, tufanye kazi ya Mungu. Kuna watu nawapenda sana hapa Tanzania, wao na mambo yao wanafanya kazi ya Mungu. Kuna wanaume wao na mambo yao wanafanya kazi ya Mungu. Wao unafikiri kwa kumtukana mtu atajirekebisha? Sio hiyo.
Naam, tumekuwa na mazungumzo mazuri na Nabii Bella na amefunguka mengi sana ambayo pia ulikuwa unaona kwenye mitandao ya kijamii ambayo ilizua taharuki kubwa sana. Ameelezea kiundani na akatumia busara sana kuelezea kwa baadhi ya watumishi wa Mungu ambao pia wamekuwa wakiwadhihaki watumishi wa Mungu wanawake. Na maana pia unaweza ukatupia comment yako tueleze kuhusiana na mazungumzo yangu na Nabii Bella. Tupia comment yako tueleze kupitia Carrymastory TV. Asante sana kwa ajili ya kuifuatilia exclusive moja kubwa sana. Mito wa Roja.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.